Baki pongezi kwa kuwa man of the match siku ya leo, pointi tatu nyumbani, pengine unazungumziaje mechi kwa ujumla?
Game ya leo haikuwa ngumu sana, though kuna challenges zenye tumepitia kwa uwanja, lakini tumejizatiti kadri ya uwezo wetu na points tatu zimetulia nyumbani.
Unajihisi vipi mechi ya kwanza kabisa mmeondoka na alama tatu?
Ni furaha kwa kweli, ni furaha kwa sababu ni game ya sita hii, ndio win ya kwanza, hakuna hata draw. Kila mtu sahii ametulia. Sasa tumefungua ukurasa mpya, hizo game zote tano zenye tume lose, hizo ndo za mwisho hizo, hatu lose tena. Sasa hii ni win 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 kuenda.
Bila shaka umesema ilikuwa ni mechi ya sita na tayari mlikuwa mmeweza kupoteza mechi tano. Hii inaonyesha jinsi gani kwamba mchezo unakuwa pia flow. Flow ya mechi pengine imekuwaje kiupande wako, jinsi muunganiko wa wachezaji mlipokuwa mkicheza kiwanjani?
First half game imeenda fresh sana kwa sababu wenye tumecheza ile mid yenye imeanza ilikuwa nzuri sana, tumeflow na ball vizuri, though second half kumekuwa na changes kidogo, sasa mpaka time kuingiliana na hizo changes imetuchukua muda, vijana wakaanza kutupeleka, lakini tuliporudi kwa game, game imeenda vizuri na tukaongeza bao la pili.
Birthday boy mwite Rashi Timbe ameingia kama super sub na akaweka kitu ndani ya kamba, unamzungumziaje?
Kijana wangu ni mzuri, kijana wangu ni mzuri, vitu kidogo tuongeze, tumuite Amali wa Gongoni, Eh.
Au sio? Asante sana, shukrani kwa muda wako kaka, nakutakia kila laheri kwa mechi inayofuata.
Asante sana, karibu.
Coaches, kwanza pongezi kwa pointi tatu nyumbani. Najua kijua kidogo kilikuwa kinatatiza, lakini mmeweza kuondoka na alama tatu.
Kabisa.
Pengine kwa ujumla unazungumziaje mechi nzima?
Mimi kufikia sasa nasikia raha sana, ikiwa ni ushindi wetu wa kwanza hapa nyumbani. Tulitangulia na kupoteza game tano, lakini Waswahili husema potea njia ndo kujua njia. Tulikuja tukajua makosa yetu yako wapi na tukajipanga vizuri, na time hii tumeanza kuonyesha mashabiki wetu kwamba tulijua makosa yetu na tumefuta, na kuanzia sasa mahesabu ni kuwini kuendelea mbele. Game ya leo nashukuru tumeanza vizuri sana na wachezaji wangu vile tulivyofundishana hii wiki yote tulivyo train wametekeleza wajibu wao na ngoma tumechukua tu rahisi. First half tumemiliki vizuri, tumechezea jamaa vizuri na tukadhibiti ushindi wetu mpaka dakika mwisho, japokuwa wametulemea hii second half kwa sababu zile changes zetu, lakini by the time tume recover vizuri, game tumehold na mwisho wa siku tumebaki na points tatu nyumbani.
Golikipa wa kwanza ambaye ameondoka uwanjani kutokana na jeraha alikuwa na mchezo mzuri sana kipindi cha kwanza na amewaokoa kwa kweli, akaweza kuondoka.
Ndio.
Pengine unamzungumziaje kwa kifupi?
Kwa kifupi, Hezron ambaye kwa jina la utani Onana amejitahidi sana katika mchuma na mwisho wa siku amepata injury ya hizi mbavu zake zimegongwa, tukampeleka pale hospitali, lakini amekuwa referred kwenda mbele kwa matibabu ya zaidi, lakini tunamwombea tu afueni ya haraka, Mungu amsaidie.
Hakuna kinachokuja rahisi, ndivyo wanavyosema kule mtaani. Pointi tatu mmezitolea kijasho kwa kweli, hilo naweza nikasema, na mlikuwa ni ushindi ambao kwamba mnauhitaji sana kwa udi na uvumba.
Ndio.
Pengine kikosi chako kwa ujumla kimekosa kitu ambacho kwamba ushindi ungekuwa moja kwa moja.
Kiufupi, kwanza defense yangu ilikuwa ikiyumbayumba kwa sababu watatu wako nje na majeraha, lakini wale niliowaweka pia nimewaamini na wakajitahidi. La zaidi sana forward yangu ndio imekuwa legevu, hawakuwa ile umakinifu, maana ingekuwa tumetoka na goals karibu tano, lakini wamepata chances za wazi, lakini wamezipoteza. So
Mimi nakutakia tu ushindi na shukran sana coaches kwa muda wako.
Asante.